Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani mwao, wasaidie. Oh, oh, oh.
Habari, kwa majina naitwa Kaboja Joshua Mkaboja, ni CEO wa Days Foundation. Tumeguswa sana na mambo ambayo dada Flora anazidi kuyafanya. Tumekuja leo tarehe 23 mwezi wa 7 kwa ajili ya kutoa sadaka shukrani. Maana jamii, familia ya Days Foundation inaundwa na vijana ambao wapo advance, O level na chuo. Lakini kwa sasa hivi wengi wapo advance. Wamependa sana na wanazidi kumshukuru Mungu kwa nyakati ambazo wapo nazo. Wamekuja kutoa sadaka shukrani katika watu ambao wana uhitaji. Mmoja katika kituo cha Nitetee Foundation ambapo kipo Lumala, kutoa misaada mbalimbali. Lengo kubwa lilichowagusa ni kwamba vijana ndio taifa la kesho. Hivyo wameguswa sana kuja kutembelea watoto.
Na nyie mnajua unapitia nyakati ngumu kwenye maisha yako, unapitia wakati ambao ni crazy au uelewi, ni sawa. Lakini encouragement tu haitoshi. Sawa, inakutia moyo, inaku uplift, inakufanya ujisikie okay I can, lakini after all ukija count it's zero. Sawa jamani? Kwa hiyo tutafute, mimi ningependa leo kuwaasa ndugu zangu, sisi kama Foundation Days, wewe uliye part ya Days Foundation, yani wewe mmoja, wewe nafsi yako, wewe kama wewe, hebu anzisha ka small foundation kako moyoni mwako. Yani Days Foundation iwe ni big foundation ambayo inside it kunakuwa kuna many small foundations. Na katika hiyo foundation ambayo unaianzisha wewe, hebu carry it. Carry matatizo ya hawa kama ya kwako. Carry kama wewe ungekuwa ndo Days peke yako. Tumeelewana jamani? Kwa isitoshe, isiishie tu kuja hapa. Hichi ni kizuri tunachokifanya, tunakuja tunawa encourage, tunawapa faraja, tunawapa matunda. Lakini isiishie hapa, iishie pia katika kila mmoja, yani akiondoka hapa awe anafikiria namna ya kufanya hawa watu wawe better. Sawa jamani? Sawa.
Kwa hiyo mi naomba jamani, tuendeleeni kuwasaidia hawa watoto. Maanake hata ukiangalia si wengine tunaosoma nao vyuo na wenyewe wanasomeshwa na mashirika, yani tunasomeshwa na mashirika. Tumetoka huku huku. Tukijielewa at the end of the day na sisi tunasaidia nini watoto wengine. Kwa hiyo nashukuruni sana.
Najua watu wengi sana tunaumizwa sana yani kwenye maisha. Lakini hauwezi kuumizwa kwenye maisha kama huna moyo wa kutoa. Ili Mungu ajifunue kwako, lazima nawe ujifunue kwake. Kwa hiyo the way utakavyojifunua kwa Mungu ndio the way Mungu atakavyojifunua kwako. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kujifunua kwa Mungu, kumuonesha kwamba Mungu una uwezo wa kutoa, na yeye atakuonyesha kwamba ana uwezo wa kukupa. Kwa hiyo kile utakachokitoa ndio atakachokupa. Kwa hiyo yangu ni hayo tu kwa siku ya leo.
Hakika Mungu ni wetu sote. Yaani kama kaa uanze kufikiria kwamba Mungu kaumba watu yani wa aina mbalimbali. Wengine ni maskini lakini ni tajiri, lakini wote tunaishi hivyo hivyo. Ila kumbuka siku ambayo tunakufa, watu wengine wanazikwa kwamba wanazikwa na heshima zao, yani watu wanazikwa pengine na vitu vyao vya thamani. Lakini wote kwa wote yani tunafika, kama ni kwenda labda motoni au mbinguni, wote tunaenda, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni kuashiria hapo Mungu ni wetu sote. Yaani tutafanya mambo yetu yote hapa duniani, lakini mwisho wa siku sehemu yetu ya kwenda ni moja tu. Sawa? Hivyo katika maisha ambayo tupo nayo hapa, tujitahidi kuishi yale maisha ambayo Mungu ametuweza kuweza kuishi. Unaona hawa ni ndugu zetu, si unajua? Hawa ni ndugu zetu. Lakini kama watu ambao ni member wa Days Foundation hai kabisa. Kuna mdada ambaye alipata na matatizo, alikuwa hivyo, alikuwa na wazazi ambao wako vizuri kiuchumi. Unajua? Ila siku zako naenda alipoteza baba, baadaye mama. Unaona, na unavyojua kwamba familia ambazo zinakuwa stable kiuchumi, pale ambapo wazazi wanapoondoka ndugu ndio huwa Wanagombania mali, si ndio hivyo? Ila mwisho wa siku yule dada akashindwa kumaliza form 6, yupo mtaani ana si kama anachoma choma ni vitumbua nini mambo kama hayo. Ila ni mtu ambaye yani ukimuona, yani ungemuona labda miaka 3 nyuma usingezania maisha ambayo anakuwa anaishi leo. So unajua, kwa jua kwamba Mungu ana kusudi lake.
Pia ndugu zanguni, katika maisha haya tupende kuwatia moyo kwamba Mungu yupo pamoja nanyi na atazidi kuwa pamoja nanyi, na sisi tunawaombea kila siku kwamba azidi kuwafariji. Najua wakati fulani unajihisi huzuni, unajihisi upweke, lakini tambua kwamba farijiko pekee inapatikana kwa Mungu. Mtegemee Mungu, msali daima atakuongoza. Asanteni.
Kwa siku ya leo tumekuja na project mbalimbali. Tumekuja na michezo kwa ajili ya watoto, michezo ya kufurahisha, michezo ya kuwafanya waweze kufikiria zaidi. Pia tumekuja na vitu kwa ajili ya kuweza kuwapatia, and then tumekuja na matunda at the balanced diet. Maana jamii yetu ya sasa hivi kwa upande wa matunda inakuwa ni changamoto, lakini sisi kama vijana, sisi kama watu ambao tumeliona hili swala, inabidi tuje na matunda ambayo ita take as a balanced diet.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Wenye maumivu wape moyo, hata walemavu uwapende, wana mahitaji maishani mwao, wasaidie. Oh, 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 oh. Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less. Privilege, privilege. Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi tunakwisha. Msaada wako muhimu sana, shukrani ninatoa kweli kweli. Oh, ubarikiwe, Mungu atakurudishia. If we come where you are, we cry, we need your hands when we spread our wings. Oh, the voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. The voice of the less privileged, we need your help when we call on you. Nitetee.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wa Zalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.